Ili nitakapopeleka malaika wa kuharibu, atakapoiona damu hata wazuru ninyi. Kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana apelekwe. Bwana wetu Yesu Kristo akupake damu katika kipaji cha uso wako, ili mharibu anapopita asikuone, asikuharibu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Sema amen. Biblia inasema wale watu wakachinja kila nyumba ya Israeli moja, wakachinja mwanakondoo, wakapaka kwenye kizingiti cha mlango. Yule malaika mwenye panga alipokuwa akipita nyumba kwa nyumba Misri yote, alipokuta damu mlangoni, aliiruka ile nyumba juu. Na ndio maana inaitwa Passover. Sema Passover. Maana yake kupita juu. Ukipakwa damu ya Yesu, mauti haitakuona, itakupita juu. Ukipakwa damu ya Yesu, dhambi haitakuona, itakupita juu. Ukipakwa damu ya Yesu, roho ya uzinzi haitakuweza, itapita juu. Ukipakwa damu ya Yesu. Passover. Sema Passover. Yule malaika alikuwa akipita akikuta damu anaruka. Akikuta nyumba haina damu anaingia. Anatafuta nani mzaliwa wa kwanza, anamkata kichwa cha. Akikuta nyumba nyingine ina damu anaruka. Akikuta haina damu anachinja mtu pale. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, upakwe damu katika kipaji cha uso wako ili ulindwe, ili uhifadhiwe. Na leo nitafanya maombi ya ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Wakati mapepo yanatumwa kwenda kuua watu kwa ajali, yanakukuta una damu, yanakukuta una damu, yanarudi nyuma. Huyu sio huyu, yanakuacha. Haleluya! Damu ya Yesu. Ndio maana mtu kama umeokoka vizuri, kufa ovyo ovyo sio haki yako. Sio. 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 Sio, haleluya. Sio. Leo kila mtakayemwekea mkono nitakuwa na chovya kwenye bakuli la damu ya Yesu na kubarikia kwenye kipaji cha uso chwa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ulindwe, upate mema, usione baraka. Damu ya Yesu, kazi nyingine ya damu ya Yesu, hushinda vita. Damu ya Yesu hushinda vita. Vita. Ufunuo 12 mstari wa 11. Umefika? Au nianzie nisome kwa kurukaruka, nisome mstari wa 7 alafu baadaye nitaruka. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hawakuonekana tena mbinguni. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka.
Wa zamani aitwaye Ibilisi, yaani Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sasa soma nyuma yangu mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sema, nao wakamshinda shetani, nao wakawashinda mapepo kwa damu ya Yesu, wakashinda mauti, wakashinda kuzimu kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Ngoja niwape maana hili andiko. Mbinguni akapigwa mbinguni. Alipopigwa akatekwa. Alipotekwa Mungu akaona hana kazi naye, akamtupa duniani. Kisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema tena, ole wa nchi na hao wakao juu yake, kwa sababu yule ibilisi ametupwa huko, naye ana hasira akijua muda wake ni mfupi. Ndio maana sasa hivi ibilisi ana hasira, anawafanya wanawake wanavaa vimini, anawafanya wanawake wanabana suruali kama wenda wazimu. Amejaa hasira, anawafanya wanawake wanafuweka kopi, utafikiri ni mambo ya ajabu yanafanyika duniani. Mwafrika amezaliwa na nywele za pilipili, hariziki na nywele ya kipilipili, anaweka nywele nyingine ya mchina mpaka mgongoni. Manake shetani amekasirika, watu wanafanya ukahaba, walevi wanalewa pombe bila kujihurumia, watu wanakunywa gongo mpaka mabega yanapanda, vijana wanavuta bangi mchana na usiku. Zamani waliokuwa wanakula ugoro ni wazee na mabibi wazee, lakini sasa hivi vijana wadogo ndio wanaolishwa ugoro na mapepo. Ametupwa duniani, anafanya vita akijua mwisho wake umekaribia. Na ndio maana hata wewe amekuweza, ndio maana umekaukiwa, huna kiu ya maombi, huwezi kusoma hata Biblia, maanake ibilisi amekuweza. Huna hata nguvu ya kumshuhudia mwenye dhambi aache dhambi, maanake wewe mwenyewe si mwenye haki. Utamwambiaje mtu aache dhambi na wakati wewe mwenyewe ni mwenye dhambi? Nasema ibilisi ametupwa duniani na anafanya vita, ila wale walio wa Kristo Yesu watamshinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu tunashinda uzinzi. Kwa damu ya Yesu tunashinda tamaa. Kwa damu ya Yesu tunashinda kiu ya sigara. Kwa damu ya Yesu tunashinda kiu ya pombe. Kwa damu ya Yesu tunashinda kiu ya bangi. Kwa damu ya Yesu hatuli ugoro. Kwa damu ya Yesu hatutoki nje ya ndoa. Kwa damu ya Yesu hatuna tamaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu.
Amen.
Mabinti waliookoka wanashinda ubinti wao kwa damu ya Yesu. Vijana waliookoka wanashinda ujana wao kwa damu ya Yesu.
Amen.
Biblia inasema wakamshinda kwa vitu viwili. Cha kwanza damu ya Yesu. Cha pili neno la ushuhuda wao.
Yes.
Maanake the way walivyokuwa wanasimama firmly, wanasimama imara katika imani, wanazungumza maneno ya imani, Wanapotongozwa kama ni vijana, wanapoambiwa nakupenda, I love you, njoo tufanye mapenzi, anasema nimeokoka, nampenda Yesu, siwezi kufanya mapenzi ya kipuuzi mbele za Mungu, nimwache Mungu wangu kwa damu ya Yesu, mimi ni mtakatifu. Shetani anapomletea ugonjwa anasimama imara, anasema ugonjwa huu sio wangu, maana imeandikwa, alichukua madhaifu yangu, alichukua masikitiko yangu, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, mimi ni mzima kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yanamwacha, anapata ushindi. Wangapi wanataka ushindi? Kwa damu ya Yesu tunashinda. Kwa damu ya Yesu tunashinda vita. Tafutie ule wimbo ule. Damu ya Yesu, Yesu ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Damu. Wangapi wanataka damu inene mema juu ya maisha yao? Mimi nimemwambia Mungu, nataka niishi duniani, nipate raha hapa, kisha nikapate raha wapi? Mbinguni kabisa. Maana huo ndio mpango wa Mungu. Damu. Umepata? Naomba tusimame wakati tunajiandaa kuombea, tutaimba wimbo kama una kitabu cha Tenzi za Rohoni namba 78. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila hakika.